Ifanye kuwa kama ni ndoto. Nikifumbua macho yangu naomba huyu mama nisimuone. Mungu wangu, huyu bibi kwa nini kaja tena katika maisha yangu?
Ah, shikamoo.
Marahaba. Nimepisha hodi wewe. Ulilala baba?
Hapana, nilikuwa nafagia fagia huku. Ndio maana unaona nimeshika ufagio hapa.
Manake nimepiga hodi kweli. Nikajua mwanangu kitawi ndege kisha kumbatia baba. Basi mimi baba sina lingine. Nimekuja hapa mimi njaa nauma. Nilivyoangalia kule nyumbani sijamuona kitawi ndege, nikajua kitawi ndege kaja kwa baba. Sasa kama yupo ndani mwamshe, upike chai tunywe. Na kama hamna chai basi tuondoke nyumbani.
Mama, kwanza kabisa unanisikitisha kuniambia Kitawi Ndege hayupo nyumbani. Kwa sababu mara ya mwisho mimi kuachana na Kitawi Ndege ni pale nilipompa hela akaondoka. Sasa unaponiambia hayupo nyumbani, hii inaleta picha gani mama yangu?
Aende wapi? Mimi toka alivyonileta kunionyesha nyumbani kwake, akanileta kwako kusema mama huyu ndio mume wangu mtarajiwa. Mtoto nimechagua mweupe mrembo, ukimwangalia sura kama mwingi aliyofilisika. Nikasema hapa mwanangu umechagua. Leo unaambia tena kusema eti sijui hajakuja kweli baba? Hapa tena nimeingia chuo cha kiume. Hapa tena nishaharibu. Au kaenda kwenye danga lingine tena?
Hiyo sio au. Maana yake ameenda kwa bwana wake huyo. Na imekuwa ni tabia yake. Kila anapokuwa na shida ndo anakuja kwangu kujilizaliza.
Watoto.
Lakini ninapomtimizia shida yake anaondoka zake huko. Sasa hii mama sio tabia nzuri nafikiri. Sasa ni bora hii kesi umeiona wewe ili wewe ukaimalize.
Hamna baba. Kwa sababu ile shilingi 10,000 uliyompa ile siku ile pengine aliona ndogo ile. Baba ukijiongeza siku moja moja shilingi 20,000 unampa 30, 40. Maana vijana sasa hivi hawa watoto wetu hapa wanajali maokoto. Baba maokoto. Ungejiongeza ai ungezidi sawa sawa.
Hapo unaleta wachawi ila mwanao hayupo. Mwanao hayupo.
We kikongwe bibi, we kikongwe wewe, we kikongwe bibi.
Shemeji.
Shemeji.
Mbona upo hivyo? Na mbona umemwaga maharage?
Hayafai siku ya leo. Hayafai siku ya leo. Sijali shemeji.
Shemeji, sio hayakufaa siku ya leo. Kitendo cha wewe kuyachemsha mpaka yakaiva, maana yake alikuwa yanafaa. Ila wewe kuna kitu kimekustua. Au kwa sababu umemwona huyu mbibi aliyekuchoma kisu?
Na kuheshimu kama mama mzazi, unanichulia tena ngozi imesinyaa, maji ya jioni, jua limezama. Nitoke nawe mtu mzima, hivi mbele za Mungu nini nitasema? Mama, mama, unamzaa baba ukiwa umesimama, utaniparana mambo ya kubemendwa, shindo kusimama. Kikongwe, kikongwe.
Asante Mungu. Namshukuru Mungu kwa kuniwezesha kukujua nyumbani kwake mpenzi wangu. Unafikiri Mungu akupe nini? Akupe donda ufukuzie nzi? Anakupa mambo mazuri. Nimekujua nyumbani kwako mpenzi wangu.
Wakibibi, naomba unisikilize vizuri. Omba Mungu huko ulikotoka, wewe hujamfanya chochote kibaya mke wangu. Endapo utakuwa umemfanya chochote kibaya, nitakuua. Nitakuua.
Nimekuchoka.
Uniue mimi? Unaniua mimi? Kwa lipi mpaka uniue? Eh? Mimi nimfanyie vibaya mke wako? Mimi namtafuta mkeo, nakutafuta wewe mtoto, mtoto wa kiume umetimia. Lazima roho yangu imekufa iko nyang'a nyang'a. Nimfuate yule mimi wa nini? Mwanamke mwenzangu ana maziwa kama mimi.
Mimi sikutaki.
Mimi nakutaka.
Sikutaki.
Unanitaka.
Unang'ang'ana ng'ang'ana, kutwa wishi kunifuatilia, umenasa kwa kijana, usiku simu unajililia, kwako naona mapenzi kwangu razi unaniachia, na kuheshimu kama mama mzazi unanichulia, tena ngozi imesinyaa, maji ya jioni, jua limezama, nitoke
Dada,
Kofi la mpenzi aliumi.
nawe mtu mzima hivi mbele za Mungu nini nitasema?
ina maana dada bado unahangaika na huyu kijana, si ndio? Eh? Tangu jana nakutafuta, tangu jana. Kumbe upo kwa Mfinanga. Kwa nini usimwache kijana akafurahi maisha na mke wake? Kwa nini? Hebu mwache. Halafu pia angalia umri wako. Eh? Ushazeeka, yule bado ni mtoto mdogo. Ndoa yake bado changa. Achana naye dada. Eh? Kwa nini unamsumbua? Dada sikiliza. Hebu angalia ngozi yako ilivyosinyaa. Jionee huruma. Pumzika nyumbani. Eh? Achana kijana huyu. Ngozi imesinyaa kabisa, ushazeeka. Tafuta mzee mwenzio. Alafu dada, naona sasa hivi umesahau. Umesahau kabisa? Eh? Umesahau kama unatafuta na polisi sababu ya hawa vijana. Si ndio? Aise, binadamu tumeomba kusahau. Sasa wewe ni namba moja. Na sio kusahau tu. Huo uzee huo ndio unakusumbua.
Sikiliza kakaangu, eti wewe dada, ngozi zimesinyaa. Ehe, yule mtoto mchanga anavyosinyaa ngozi, naye mzee ukiniona nimesinyaa ngozi, pengine unajuaje nilikuwa naumwa? Na wewe kaka unasaa wapi kama ng'ombe azeeki maini? Penzi halina uzee. Mwenyewe nimempenda, niko nyanga nyanga jamani, nyanga nyanga jamani, Mfinanga nakufa naye. Wewe usiniharibie siku. Kwanza jakula, manake mimi nakuona wewe una njaa, na kama hujakula tuende kwa kupeleke kwa mpwao Kitawi ndege ukale mayai, mayai ya kuchoma ulikula wewe? Wewe unakula ya kukaanga, ya kuchemsha, ya kuchoma ulikula? Sasa nakwambia hivi, fuata nyuki ule asali, ukifuata nzi utakula mavi. Mwenyewe nimempenda Mfinanga wewe.
Najua unajiuliza kuwa mimi ni nani. Mimi ni mjumbe, nimeagizwa na mwenyekiti. Huyo mwenyekiti akija kwenye vikao kama hivi huwa haongei mara mbili. Mzigo wake mpaka sasa hivi haujafika. Najua kuwa sio kosa lako, ni maadui ambao wanatokana na yeye mwenyewe mwenyekiti. Nimekufuatilia muda mrefu sana kijana. Juhudi zako, upambanaji wako sio mbaya, lakini jitahidi mzigo ufike kwa wakati, maana ukitenda makosa utapotea katika hii dunia.
Sister, mimi sielewi.
Wekoma wewe. Bange umevutia wapi ugali uje kula hapa? Yaani bange unavuta huko unakuja kunimalizia ugali wangu wenyewe robo. Na mtu akivuta bange anavyojua kula. Tena thamani sana. Ulipoenda kuvuta ndio uende kula ugali. Sijui unanielewa? Tena mtoto mdogo unaenda kujivutisha bange, angalau unavyokomaa sura mtoto mdogo mno. Mimi dadako na ujanja wangu wote hiyo bange sijawahi kukuvuta.
Kaka,
Ndio.
hapa ndio nyumbani kwake Kitawindege. Kwa maana nikakwambia kaka, usikonde. Tulia hapo hapo twende kwa mwanao. Hapa mimi ndo najimwaya mwaya. Unajua nilikuwa sijui mimi kuku wa kuchoma. Nimekuja kuambulia hapa kuku wa kuchoma. Nikakwambia kakangu twende. Nilikuuliza kuku wa kuchoma ulikula? Basi hapa kila kitu kuku wa kuchoma, nyama za kuchoma mpaka unakimbia. Wakivuruge. Wewe mwanangu Kitawi Ndege yupo?
Wewe umeenda kumwangalia kwa bwanake hujamkuta? Hapa hajarudi.
Hajarudi. Sasa kaenda wapi? Mwanangu, niambiege tena.
Unamjua Kitawi Ndege vizuri? Anavyopenda ile michezo. Yaani muda wote anasikia kukunwa kunwa. Kitawi Ndege ukimkosa kwa Shedafa, ana sehemu zake hizo mbili za kumpata. Ukimkosa na hapo ukatoe taarifa kituo cha polisi au msikitini ukatangaze.
Basi mwanangu nisaidie tena, eh? Makasiriko yale yale bado umekasirika. Mimi zako mbona nishapotezea? Umenizalilisha mbele ya watu kwa ajili ya hiki kijola. Mbona sijakivua, sijakasirika? Ni jambo la kawaida tu. Nakuomba mwanangu nisaidie.
Yaani wewe mama leo umenikuta na modi nzuri. Lakini ulichonifanyia leo wewe. Hey, twende nikupeleke. Wewe nisubiri hapa hapa narudi.
Oya sister, usiweke basi huko.
Oya, shona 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 shona. Yule kamote mshona sidilia. Mabegi yanayochanika, chupi zilizochakaa, hasasa zile nyeupe, mimi narejesha zinakuwa white kabisa, yani skim. Au sio?
Oa babu. Oa. Hebu subiri kwanza. Babu, nina mchongo.
Mchongo? Mchongo gani?
Nina kimba. Yaani nya.
Kwani siku hizi kimba na walishaanza kuuzwa?
Sina maana hiyo. Maana yangu ni hii. Nina kimba limenibana koo kiasi cha kwamba siwezi kutembea.
Kula ujala unaanza kutoa kimba. Hilo kimba ungelibakisha hapo lingekusaidia mpaka jioni. Lakini sawa, usijali. Na mshikaji wangu maeneo haya haya. Sasa ngoja nikupeleke pale ukatoe hilo kimba lako, na wakati huo na mimi nitakuwa napiga juisi kidogo, maana maisha laini na pale choo chake ni burudani, maana hauchuchumai, unakaa watoa kimba. Twenzetu.
Chap chap kihuni chap chap kisela chap kiadiko chap ile kigangsta chap kiharakati chap tafuta mahela chap kiaririze sia inakumbwela chap chap kinunda babake ile.
Mawenge.
Kamote.
Vipi mpuzi leo yupo eh? Karibu karibu karibu. Vipi? Safi. Bwana sikiliza bwana. Tunatoka mtaani kulikuwa tunazunguka zunguka tunafanya mambo yetu. Ila nikaona wewe nenda kwa mwanangu tukapata angalau kajuisi. Sasa fanya kampao kajuisi kwanza tushushe koo ili liwe safi.
Oa babu. Juisi tena?
Wewe umesahau nimekuambia na mchongo wa kimba, umebana koo.
Baba, si unajua tena jambo likiwa sio lako huwezi kulifuatilia sana. Sikiliza, huyu bana apenda kunya huyu, kama hana akili nzuri. Sasa kama inawezekana mwelekeze sehemu ya choo akafanye mambo yake.
Nataka kushusha mzigo. Sasa sikiliza. Ukienda hivi ulikotokea utakunja mkono wa kushoto hivi. Ukishakunja mkono wa kushoto utaona kama mlango hivi kana mlango wa kioo, mlango wa aluminium, utaingia humo.
Vipi kuhusu mchongo wa kusuuza?
Unazungumzia maji. Usijali huko unamaliza huko. Kuna bomba humo humo.
Na nilikwambia huku sio kuchuchumaa, unakaa ndo unakata gogo. Haya, nenda.
Fresh. Dakika 2.
Unaona sasa siku hizi baba nimejipata. Sasa hivi na chawa mwingine nimejipata. Wewe si umejikuta zako atafuta maisha yako. Sasa yule nimempata hadi mabega yananibebea. Nimejipata sasa hizi. Sasa wakati tunamsubiri fanya sasa ule mpango wa juisi, kwa likae sawa.
Yaani mwenyewe kule nimsikilizia jamaa akitoka tunaingia kwenye mafuriko na kagua kagua nikiona tu.
Kwa hiyo kumbe yupo.
What the fuck? Shit! Hey, Vinywele, who's this guy between passing around in my house? Hey boy, I hate you. For the first time, I'm told you. Don't enter in my house. Don't live again in my house. Why asking me? Why? Nimekosa nini wewe? Wewe mwanangu, nakumind kinoma mwanangu. Alafu ngoja nini? Bahati yako ngoja bila viatu. Oya, sikiza babu. Ondoka sasa hivi. Yaani mwanangu unajiona kabisa. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaenda kunipa kesi ya mauaji. Mwanangu mimi mtu mbaya.
Sikiliza dogo, najua hapa ni kwako, lakini hupaswi kunifokea kama mtoto mdogo. Usilione hili koti au hizi ndevu ukanichukulia mimi mjinga mjinga. Mimi sio kambale, mimi ni mtu mzima, hupaswi kunifokea kama hivyo.
Sikiliza babu, yaani wewe kambale uwe pelege, yaani poa tu. Yaani hapa nakwambia umeingia nyumba ya Jokeri. Nyumba ya Jokeri mzee wa ubaya ubwela. Yaani mwanangu nakupiga ubaya ubwela. Sasa mwanangu sikia kwa kitu kimoja, sawa? Na wiki ya pili leo nafanya mazoezi kimya kimya, huyu fala mzee unajua. Na mazoezi hayo ilikuwa special tu kwa ajili ya watu mafala kama wewe. Ilikuwa ni special kwa ajili ya watu wazimu kama wewe. Mwanangu, na nakupiga ngumi moja ya taya na kutoa meno mawili. Oya mwanangu, na nakupiga ngumi moja inaitwa Orthodox, na kupiga ngumi moja ya taya na kutoa meno mawili ya mbele na kupiga right ya tumbo, na hakikisha tumbo lako linalia po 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 po, mimavi hiyo, mimavi hiyo. Oya mwanangu, naona kabisa Segerea hii hapa mwanangu, naona kabisa Lupaso hii hapa keko. Oya mwanangu, ondoka. Oya vinywele mwanangu, kuba babake.
Wewe Jokeri, taratibu.
Tulia dogo, unaziweza? Una uwezo wa kupigana vizuri? Twende kazi.
Oh, sikiza babu, sawa mwanangu, nikupange kabla sijakuumiza. Mimi nakuchukulia wewe kama wazao makoti tu, yaani wewe kama wale madensa wa Mr. Misondo tu mwanangu, yaani wewe ni tele miligaya, nakupiga na kupiga mpaka nakupanda mwanangu.
Tulia kwanza, tulia kwanza. Oya, kanaweza kupigana wewe mikwara hii.
Wasikiliza kwa makini. Kanapikaga jimu waka.
Jimu kanapiga. Sikiliza Bwana Rutwe, Bwana Kichwa, maana mimi nikuite Bwana Kichwa. Mimi sijui kupigana kweli. Ni uongo tu ambao unaendelea hapa, lakini sione najiamini hivi. Leo nimekuja na bodyguard. Huyo anaitwa shemeji yangu. Ukimgusa tu anakulatua. Na ndio maana najiamini. Gusa unasi. Wana Makea. Mpigie.
Makea.
Poa.
Okay mwanangu. My friend. Nice to meet you again.
Wajokeri.
Oya.
Mwanangu kitambo sana mwanangu, ukamza kikulacho. Kikulacho ndio kinguoni mwako. Mwanangu uko unatesa mwanangu zile style. Ah! Wa babu, uko vile vile urefuki, ulipata ajali nini? Ah, mwanangu toka namchungulia mwalimu chooni, sijarefuka ni leo mwanangu. Atakuwa ni farasi mwalimu. Karibu sana mwanangu, kwa mjengo wangu, karibu. Joka joka joka.
Au sio?
Karibu mwanangu, hapo ndo mjengo wangu.
Oa, vipi kuhusu mshua?
Ah, kwa kweli mshua wangu bwana alifariki.
Ah, pole mwanangu.
Mwanangu hatari.
Ah. Kwa hiyo mjengo wote unamiliki wewe?
Ya mwanangu, hapa niko peke yangu. Sema hapa niko na jamaa mmoja na paka yangu mmoja ndio nimebaki naye, jamaa katoka.
Ah, paka wako sijamuona. Mimi najua unapenda mapaka.
Ah, sawa, hamna shida. Mimi mwenyewe nimeona. Maana yake nyau atakuwa ni huyu hapa. Kwangu mimi mimi siwezi kuwa nyau.
Lakini vipi maisha nyumbani kwa fresh?
Da, fresh sema mwanangu. Ah, kufiwa la. Kufiwa. Mpaka unachua mjengo kama huu. Oa, so poa.
Oh mwanangu mzanyetu, karibu sana mwanangu. Kwa mwanangu ndo mji huu wewe.
Oa mwanangu, mimi hapa ndo maskani.
Wapi?
Yaani mtaa huu.
Wapi?
Niko sehemu moja hapa chini chini, sema majina yenyewe siyajui. Nimekuja na mwamba huyu hapa, mwamba wa Visinia.
Hapa lazima tuondoke wote, na msisahau kwamba huu muunganiko wenu hadi mmekutana, mimi ndo nimesababisha. Au uongo?
Wewe Kamote, alafu usijisahaulishe. Ukumbuke kabisa kwamba umefika hapa kwa sababu yangu mimi.
Tuache wote hapa.
Ah, issue ni njia babu. Twenzetu. Wa Visinia, twenzetu.
Karibuni. Asante.
Shikamoo.
Marahaba.
Karibu.
Asante baba. Baba, mimi nimekuja. Kitawi Ndege toka asubuhi tunamtafuta, hatujamuona. Nikaona ngoja twende kwa kaka yake, pengine ameenda kwa kaka yake. Ndio hivi tumefika.
Kwa kweli mama, Kitawi Ndege yani hapa nyumbani kama nimemfukuza. Yani haonekani kabisa, na hata mimi mwenyewe sijamuona muda. Na hapa kuja kwake ni kama, yani kama niseme kama ngekewa tu, ni mara moja kwa mwezi. Na sengine mwezi unapita hata kumuona sijamuona. Yani hatokei kabisa. Sijui ndugu yangu yuko wapi.
Sasa dada, cha kufanya tusikate tamaa. Tuende kupita humu. Tuweze tukabadilika tukamuona. Muona? Kaka, asante sana.
Karibuni.
Ah, asante bwana.
Mama, ukimwona mwambie aje jamani, dada yangu huyo bado nampenda.
Jamani, mimi nishachoka. Tushazura vya kutosha. Kitawi Ndege ninamjua mimi. Ukimkosa kwa bwanake Shedafa, kwenye dangulo, kwa Mama Kibanzi. Mimi sijui tena sehemu nyingine ya kumpata. Yaani kwa cha kuwashauri, tusubiri tena mpaka kesho, ikishindikana hapo ndio tuende tukatoe taarifa kituo cha polisi au tukatangaze msikitini. Mdogo wangu pale nimemwacha na njaa. Mimi naondoka.
Sawa, sasa dada, cha kufanya tumwache binti akapumzike. Sawa? Alafu mimi na wewe turudi nyumbani kwa Kamote. Kwa sababu uhalisia mwenyewe umeuona. Kutwa mzima tunazurura na tumemkosa. Na kizuri, Kitawi Ndege sio mtoto. Yeye ni mtu mzima, atarudi tu mwenyewe. Twenzetu.
Sawa kaka, nimekuelewa. Twende.
Bibi wewe nenda, natosha. Shukrani sana. Unajua dada, yule binti yako ni mtu mzima kabisa na anajielewa. Sasa Unavyoanza kuwa na hofu kwa sababu ile
Mke wangu, mbona umekaa kinyonge hivyo? Unajua katika maisha yangu huwa sipendi ukose furaha hata siku moja. Najua nakifikiria kile kibibi, lakini mimi mwenyewe najiuliza maswali sana. Yaani sijajua yule bibi ni kitu gani anachokitaka katika maisha yetu. Yaani sijajua ni kitu gani ambacho hasa kinachomfanya tusumbue mpaka leo hii. Lakini katika namna moja ama nyingine, mimi nimezizoea hizi shida, lakini nimechoka pia. Na ndio maana juzi nilidiriki kukwambia tuhame hapa. Hiyo ni kwa sababu ya huyo bibi, kwa sababu sizitaki hizi shida. Mimi sitaki wewe ukose furaha. Lakini naomba nivumilie kama wiki moja. Hapa tutahama. Na hata udiriki kupajua tutakapohamia. Lakini sipendi ukose furaha. Namcheka kidogo.
Bora nikupe taarifa, nikueleze kuhusu mimi, hali yangu mbaya kwa sasa, nipo kitandani na ugonjwa mapenzi. We kikongwe bibi, we kikongwe wewe, we kikongwe bibi.
We kikongwe, umefuata nini tena nyumbani kwangu? Wewe mzee, kumbe uchoke eh? Ukomi tu. Hebu naomba nikuulize swali. Ni kitu gani ambacho unakitaka kwangu ambacho maybe unaweza ukatafuta kwa wanaume wengine na ukakikosa? Nimekuelewesha vya kutosha. Nimekuambia kwamba mimi siwezi kuwa na wewe. Unajua dhahiri kwamba mimi nimeoa na sio kuoa tu. Wewe ni mzee. Wewe umri umeenda. Siwezi kuwa na wewe, lakini hutaki kuelewa. Naona sasa unapotaka tuelekee, unataka kuviona vitendo vyangu. Huko mbeleni tunapoelekea, naona kabisa unataka kuniona nikinyanyua mkono wangu na kukupiga. Nimekuchoka mzee. Yaani nimetoka nilipokuwa naishi kwa ajili yako. Nimehamia huku bado tu unanifuata. Na hata kama nikisema nitoke hapa nilipo bado utanifuata tu. Sasa naomba nisikilize. Nimefikia kikomo. Huu moyo wangu umechoka kuvumilia mambo yako. Mimi siwezi kuwa na wewe. Yaani mimi sijajua unataka nikuambie kiasi gani, labda unataka nipige kelele kiasi gani ndio utaamini kwamba mimi sikutaki katika maisha yangu. Sikutaki. Sikutaki, hata nikiongea mara 100 sikutaki, huwezi kunielewa. Unataka nikufanya nini? Unataka nikufanya nini?
Au nataka ifike siku nishike shingo yako ni nyonge nyonge ni minye minye chini nikuzike ukiwa mzima ndio utanielewa? Eh? Mimi sikutaki mzee, mimi sikutaki mzee, sikutaki. Maisha yangu ya nini? Nina kitu gani mimi Mfinanga? Ha? Niondolee giza katika maisha yangu. Nimekuchoka. Nimekuchoka mzee, nimekuchoka. Sasa nisikilize. Nitayafumba macho yangu. Nitahesabu 1 mpaka 3. Nikifumbua sitaki kuona ngozi yako iliyosinyaa mbele yangu. Tunaelewana? 1, 2.
Sikiliza Mfinanga.
We kikongwe bibi, we kikongwe.
Sikukufuata wewe.
We kikongwe.
Nimemfuata mkeo. Ili ni mwanamke mwenzangu niongee naye.
Kikongwe, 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 kikongwe. Umri wa bibi kikongwe, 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 kikongwe.
Umenifuata mimi?
Kikongwe, kikongwe.
Kivipi?
Umri wa bibi.
Naomba msamaha. Nilikukosea kweli. Sonia, mimi kama bibi yako nakuomba niwe mke mwenzio. Nimeridhika kuwa wewe bi mkubwa, mimi bi mdogo, kwa sababu mwanaume ameruhusiwa kuoa mwanamke zaidi ya mmoja. Sonia, nakuomba niombe kwa mumeo hanioe niwe mke wa pili. Chochote ninachokitaka mimi niko tayari kukufulia, kukupikia, wewe utabaki tu. Mimi mwenzako kila nikikaa pumzi zangu napumua Mfinanga, macho yangu nikiangalia mbele Mfinanga, nikilala Mfinanga. Kwa hiyo nimeshindwa na kuomba mwenzangu nisaidie.
Unazungumzia kuoa? Sawa, naweza nikawa wanawake wanne unaowazungumzia, lakini sio wewe kibibi. Hivi ushawahi kujiuliza ndapo nikikuoa huyo mama yangu huko aliko anaweza kakuita nani? Eh? Atakuita mama? Atakuita bibi? Sikilize. Ume mwanamke wangu anahitaji furaha, anahitaji amani, anahitaji furaha katika ndoa yake kama wanavyopata furaha wanawake wengine. Hivi kwa nini hutaki kumwacha na ndoa yake? Kwa nini hutaki kumfanya aishi kwa amani? Unataka nini mzee? Hebu tuache, tuache mzee, tumekuchoka.
Tyson. Vipi? Kichwa. We Tyson. Yeah. Fanyaje? Kichwa. Eh? Wewe Kelly.
We kikongwe bibi, we kikongwe wewe, we kikongwe bibi. Munang'ang'ana kutwa wishi kunifuatilia, umenasa kwa kijana, usiku simu unajililia. Kwako naona mapenzi, kwangu razi unaniachia, na kuheshimu kama mama mzazi unanichulia. Tena ngozi imesinyaa, maji ya jioni, jua limezama. Nitoke nawe mtu mzima, hivi mbele za Mungu nini nitasema? Mama, mama, unamzaa baba ukiwa umesimama, utaniparana mambo ya kubemendwa, shindo kusimama. Kikongwe, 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 umri wa bibi. Kikongwe, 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 umri wa bibi.